Mara moja ndoa zimesitishwa mke na mume wakiwa mbele ya kanisa kujaribu kuunganishwa.
Hakuna harusi inaendelea. Nimekataa. DCM mmejiharibia jina juu hii harusi haikutangazwa.
Hali hii imewafanya wabunge kuona kana kwamba inasababishwa na kutokuwepo kwa mikakati maalum ya kuhakikisha kuwa watu hawajitokezi kiholela kuvunja ndoa, na hivyo kuidhinisha kipengee kinachosema kuwa kwa waumini wa Kikristo sasa sharti anayepinga amwandikie msimamizi wa kanisa ilani na kueleza uhusiano wake na wanaofunga ndoa ili kutathmini iwapo ndoa itahairishwa hadi swala hilo litatuliwe au itaendelea. Muda wa kusikiza malalamishi ukiwa ni siku 7.
You just appear before the church when you before the pastor and you want to say I do. Someone just appears from nowhere and say, oh, this is my wife. Chairman, we must bring provisions of this nature to deter people who are coming to claim other people's property, Mr. Chairman.
Is it right for the member to refer women to property?
Before they used to come to churches and raise up their hand. Now, if this you give them in this law, they will sit somewhere at Serena and they plan how to stop the marriage of my good friend Wafula Wamunyinyi. And I won't allow that.
Atakayepinga ndoa bila misingi thabiti anaweza kufungwa miaka 5 au kutozwa faini ya shilingi milioni 1. Je, ni umri upi mtu anaruhusiwa kuoa ama kuolewa? Mswada huu ukikadiria umri huo kuwa miaka 18, pingamizi kuu likiwa kwa wale ambao ni Waislamu, ambapo mtu akishabalehe ametimu kuoa au kuolewa, haijalishi umri wake.
With the Quran that, Mr. Speaker, Mr. Chair, nobody through legislation can set the age of marriage. So we are saying the age for marriage is documented in Islam.
We should not put anything that allows that there can be other interpretation that goes against the Constitution. And the Constitution, under the rights of children, will define that even if there are practices that are harmful to children.
Which article are you referring to?
That is, if you take 53.
Other rights. This is a country where we are legislating and we are expecting that we are protecting the rights of every single individual within this country. And therefore, if we agreed that we are going to allow children to marry because they are Islamic, then we can go ahead and say among those who don't have access to registration or to other people within...
Thank you very much.
It is not fair. And
So to me, adult means 18. And if it means 18, then the law, as stated in the bill, must be the law that we must uphold.
Pingamizi lingine kwa wale ambao si Waislamu ikiwa kusajiliwa kwa ndoa, ambapo mswada huu unasema ndoa zote zisajiliwe.
A marriage.
I'm protecting the member for Garissa.
Let me finish.
He is entitled to say what he's saying.
Mr. Speaker,
So just give him time to finish, members.
yeah, let me finish.
Order.
Mr. Speaker, if you allow me, Mr. Chair, I have said it candidly that a marriage in Islam is independent of registration. Mr. Chairman, I've also stated very, very clearly on the floor of the House that failure to register does not invalidate an Islamic.
Swala la kukinzana kwa nyingi ya mapendekezo kwenye mswada huu na sheria za Kiislamu lilitatuliwa na kubadilishwa kwa kipengee cha 48, ambapo yote ambayo yanakwenda kinyume na dini ya Kiislamu hayatawagusa Waislamu. Hii ikiwa ni pamoja na masuala ya haki na majukumu ya mume na mke kwenye ndoa. Kuidhinishwa kwa mswada huu kuwa sheria kutasababisha kubatilishwa kwa sheria 7 ambazo zilikuwa zikishughulikia swala la ndoa na kuweka sheria zote hizo chini ya mwavuli mmoja. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.